Kwa Lazaro ni mahali ni kama mapango hivi. Bwana asifiwe sana. Mtu akishawekwa kaburini wanaweka jiwe mlangoni, na leo huku wanaweka udongo. Nataka nikwambie udongo alioweka juu yako leo kwa jina la Yesu Kristo tunaufukua kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima utoke nje, hata kama utaki, kwa jina la Yesu, hata kama utaki, kwa jina la Yesu, kaburi linakuachia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mama, umeteseka kwa sababu ya kizuizi, katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja yuko hapa, yeye kila wakati anaenda kwa waganga kwa sababu mume wake anaamua. Sikiliza nikwambie, hilo ni jiwe. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Asiwepo mume wako kukutoa kwenye mfumo, asikuwepo mke wako kukutoa kwenye mfumo, kukutenganisha na Mungu. Hebu elekeza uso wako kwa Bwana, kwamba Bwana atakwenda kuniinua, kwamba Bwana atakwenda kunitokea. Sema amina kwa jina la Yesu. Sijajua kizuizi chako ni kitu gani. Leo Bwana amenituma kukutoa kwenye kaburi, kukutoa kwenye kaburi. Bwana anasema ya kwamba ondoa hilo jiwe, ondoa hicho kizuizi, ondoa hiyo dini, ondoa mawazo mabaya katika jina la Yesu, ili utoke kwenye kaburi. Yesu akasema liondoe hilo jiwe, liondoe hilo jiwe. Kuna watu ambao wapo makanisani bado wanaimba kwaya, lakini bado hawajaondoa yale mawe.
Amina.
Yale mawe bado ni kizuizi. Nataka nikwambie, yuko Bwana jioni ya leo, ondoa hicho kizuizi kwa jina la Yesu. Kinachofanya ushindwe kuokoka, hicho ni kizuizi kwa jina la Yesu. Ili utoke makaburini, lazima mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Sema amina kwa jina la Yesu. Usipomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, nataka nikwambie kaburi litabaki pale pale, lakini utakapoamua leo kusema shetani bye bye, hebu inua mikono, sema shetani bye bye, sema shetani bye bye.
Shetani bye bye.
Haleluya! Hebu mwage shetani, sema bye bye, aga mashetani hayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bye bye. Amen.
Yesu akasema liondoe jiwe.
Amina.
Yesu aliposema liondoeni jiwe, unajua watu hawakumwelewa na maana gani. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakati wa harufu inatoka ni siku 4. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kwa wenzetu kule wanaamini kwamba siku ya 4 ndio mtu amekufa, siku ya pili manake anaendelea kupita mtaani anaagaga, manake bado.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini Yesu Kristo akasema kwamba liondoeni hilo jiwe. Nataka niwaambie watu wa Shinyanga, nataka niwaambie watu wa Mwembeni, watu wa Masagara, tuliondoe jiwe kwa jina la Yesu. Ondoa hiyo miungu kwa jina la Yesu, ondoa hiyo miungu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo ilizo iliyovaa hiyo ni jiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hizo vibuyu, hiyo ni jiwe kwa jina la Yesu. Jioni ya leo liondoe jiwe. Mwamini Yesu mwenyewe, mwamini Yesu yuko hapa. Unapomwamini Yesu, Yesu atakutoa katika kaburi. Yesu aliposema liondoe jiwe, the Bible inasema walipoliondoa jiwe, kinachofuata sasa, haleluya, Yesu anasema njoo. Yesu anasema Lazaro njoo, hebu toka nje, toka nje Lazaro. Sikiliza nikwambie, Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo mizito. Sijajua ni mizigo ni mikubwa kiasi gani, ni mizito kiasi gani. Ninachojua Bwana jioni ya leo anatutoa hiyo mizigo. Sema amina kwa jina la Yesu. Hicho kizuizi leo kinaondoka kwa jina la Yesu. Kama bibi yako ni kizuizi, leo anaondoka kwa jina la Yesu. Kama nani ni kizuizi, leo anaondoka kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana amenituma. Haijalishi ni nani amesimama kwenye malango ili ushindwe kufunguliwa, ili ushindwe kuponywa. Nataka nikwambie leo Bwana amenituma leo. Bwana amenituma leo.
Amina.
Bwana ametuma leo. Bwana amenituma leo.
Amen.
Kuna mtu mmoja kwao kuna vibuyu, vile vibuyu vimechanganyikiwa, vimevalishwa uchanga, vimechanganyikiwa tayari, vimechanganyikiwa tayari.
Amen.
Hicho ni kizuizi kwa jina la Yesu. Ndio maana kuna wakati ambao ulipambana kuja kwenye mkutano, ulikutana na vita vingi, ulikutana na mawe mengi, ulikutana na kikwazo, lakini ukafanikiwa kuruka hilo Nataka nikwambie ni kwa sababu ya vile vibuyu. Kuna watu wamefuga vibuyu vya kiganga, vibuyu vya mizimu. Kuna wakati unakuta mtoto wa kwanza anakufa, kumbe ni kibuyu kinakula, maana kilile ni jini. Unapokea ujauzito, unakuta ghafla ujauzito unapotea kwa sababu ya ile kibuyu. Nataka nikwambie waliochukua uzazi wako leo wanatapika kwa jina la Yesu Kristo, wanatapika mchana kweupe, wanatapika wapate, watake wasitake, kwa sababu Bwana amenituma kukutoa katika kaburi, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bible inasema Yesu akasema, Lazaro toka nje.
Amina.
Ni oda. Kwa nini lazima kwanza uondoe kizuizi? Ondoa kikwazo ambacho kinakufanya wewe ushindwe kuokoka. Ondoa kikwazo ambacho kinakusababisha wewe ushindwe kumtumikia Mungu. Ukishaondoa hapo, Yesu atakuwa huru kukuponya. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni nani katambika. Haijalishi ni nani katambika. Ulipokuwa unaenda sokoni ukakanyaga dawa, kuanzia pale pale kila kitu kikaporomoka, kila kitu kikaisha, kila kitu kikaporomoka. Na Mungu amenituma siku ya Jumapili ndafundisha kwa habari ya madhabahu. Madhabahu zote lazima zibomolewe. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mahali walipokuwa wamekuteka ni wakati na majira sahihi ya kutoka kaburini. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna watu ndoa zao zipo katika kaburi, hakuna amani, kila wakati ugomvi.
Amen. Amina.
Kuna mtu yuko hapa, mume wake ameoa mke mwingine, alafu wewe unalia kwa uchungu, unalia kwa uchungu, inakuwaje? Haupaswi kulia mama, unapaswa kuliondoa jiwe, alafu mruhusu Yesu aje kwako, alafu aondoe. Sikiliza, kuna mahali nilikuwa nahubiri, mama mmoja shida yake alikuwa ni mume wake amechukuliwa. Sikilizeni wakina mama au wakina baba, kuna vitu vingi vinatokea yanakuwa sio maamuzi ya mume wako, sio maamuzi ya mke wako, ni kwa sababu kuna kitu kimeingia. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Unakuta kuna wakati unafanya kitu kibaya afu baadaye unakaa unaanza kulia, maana yake kuna kitu kimekusurutisha kufanya. Yule mama mume wake akaenda kaoa mwanamke mwingine, afu vivile alikuwa ni muhuni, imeshindikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nikasema unataka mume wako arudi? Kwanza nikamuuliza, unampenda mume wako? Unajua kuna mambo mengine mabasi unakuta tunaweka mikono, kumbe limama lisha halimtaki mume wake wala jamaa limtaki. Muulize, unamhitaji? Mungu anafanya muujiza penye uhitaji. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unampenda mume wako? Yaani mchungaji, yaani natamani hata siku nikifa tufe naye kaburini. Nikasema bahati mbaya watatumbukiza pamoja, nimekuelewa. Watawazika pamoja. Nimekuelewa mama. Unataka arudi leo? Eh. Muda gani hajaonekana nyumbani? Miaka 4. Ah, miaka 4. Okay, sawa. Nikamuuliza Lazaro alitoka siku ya ngapi? Kaburini siku ya 4. Ukiongeza pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nikasema leo itajulikana. Tukaomba. Nilipomwombea nikamwambia mama rudi nyumbani kwako, akarudi nyumbani. Yule jamaa akaenda kulala na wanawake kule baa. Alipoenda kulala na wanawake, yule mwanamke akamjeruhi, akamchoma kisu. Akaenda kwa mke wake yule wa pili. Bwana asifiwe sana. Kwanza yule mke wake naye wa pili kumbe alikuwa mtaki, akazidisha chumvi kwenye mboga. Mgogoro ukaanza hapa. Kumbuka hasira ya kuchoma kisu na kwenye mboga, hivi unaonaje pale? Akaanza kumpiga. Kumpiga.
Yule mke wake yule alichokifanya akachemsha maji, alikuwa amechemsha maji kwenye gesi, akaenda akachukua akamwagia. Alafu sasa namba yake mke wake alishapoteza, wanajifanya kiburi wakafuta. Bwana asifiwe sana. Akaanza kumtafuta mke wake, naye alishahamaga pale. Na kwa unajua nyumba za kupanga. Bwana asifiwe sana. Wakaja wakahama. Alipohama wakaanza kumtafuta wapi na wapi, wapi na wapi, wapi na wapi, wapi na wapi. Akaenda kwa kitongoji. Ni nani fulani fulani, wakamuita. Baba ameungua, afu jumlisha na kisu. Sema amina. Haleluya. Jumlisha na kisu. Alafu nikamwambia sikiliza da mama, akija mwambia sikiliza, mimi sikupendi. Alafu uone anapopiga magoti. Si wanaume walifaga wababe. Hamjajua tu namna kucheza nao wa mama. Sema amina. Mungu amewaumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Ogopa sana mama, umepewa neema ya kutunza mtoto miezi 9 tumboni. Unalia, utapigwa na mume wako, utatunza tumbo. Sema amina. Hiyo ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule akalia, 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 akasema nenda kwa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Alipokuja nikasema sikiliza, una pesa, una hela kiasi gani benki? Sasa zile hela tulichuma na mke wangu yule wa kwanza yule, si ni nani? Nikasema okay sawa, haina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema haina shida, unayo shilingi ngapi? Akasema nina milioni 2. Akasema katoa hiyo milioni 2, mpe zote, sijaruhusu muziki. Fuata order. Bwana asifiwe sana. Sasa nikamwambia kachukua hiyo milioni 2, kachukua hiyo milioni 2, kafanyeje? Mpatie mke wako, atakusamehe. Kwa jamaa karudi na mke wake kapata mtaji, sema amina. Anaugulia maji ya moto na kidonda. Bwana asifiwe sana, watakatifu wa Bwana. Kuna maeneo tunapita kwa sababu kuna watu wamesababisha, wametuweka katika gereza. Yesu akamwambia Lazaro, toka nje. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Toka nje. Sijajua kitu gani ambacho kimekufunga mama. Yawezekana ni pressure, ni kansa, ni uvimbe kwenye tumbo lako. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nahubiri pale mjini Shinyanga. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nahubiri pale, watu walikuja viwete, vipofu, ni uvimbe, Mungu aliwaponya. Nilipokuwa naendelea kuomba, wale watu walivyokuwa wanafunguliwa, nilikuta kuna watu wanabebwa na pikipiki. Mchungaji, usifunge mkutano, niko huko nakuja. Pikipiki zinaongozana. Niko YouTube, iko YouTube, utaiona. Bwana asifiwe sana. Sasa kilichotokea, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ilifika wakati nikafunga mkutano saa 2:30 usiku. Watu wanakimbizana wanakuja. Nini? Wanaamini. Yesu akishasema toka nje, hakuna mjadala. Magonjwa lazima kuachie. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sijajua ni kitu gani kilichosimama kwenye maisha yako. Bwana amenituma ya kwamba hilo kaburi leo katika jina la Yesu unakombolewa mama, unakombolewa watoto wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo kaburi leo linakuachia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako tupate kumwomba Mungu, tuende nyumbani, tuje kesho saa 9 kamili tutakuwa tunaanza. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Hata kama wewe ni mgonjwa, simama tu kwa miguu yako. Yesu yuko hapa. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Wote waliokaa kule nyumbani, jamani, tusimame wote, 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 wote. Hata kama uko kule barabarani, wewe simama tu. Simama tu, simama tu, simama tu. Haleluya. Simama tu. Karabose tu, simama tu. Oh.